Ni dhambi kubwa sana, na anafanya hivyo Samia kila siku, mtu anapotea na anakuambia kifo ni kifo tu, kwani huyo alikibao ni nini? Hivi mtu kama Polepole anapotea, ambaye ni figa anayejulikana kwa Chama cha Mapinduzi na kwa serikali nzima na kwa kimataifa, balozi anampoteza watu wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wanamkubali Polepole wakati wa uongozi wa Magufuli. Ina maana uongozi ukishapita unasahaulika. Uongozi ambao umeongoza nchi ukipita unasahaulika, na kama vile haujawahi kutokea. Hii sio nchi, hao sio wananchi. Wananchi ambao wanashabikia wakati mtu akiwa madarakani, akishaondoka au akifa anasahaulika, na watu ambao alikuwa anafanya nao kazi wanasahaulika, wana haki ya kutekwa. Sasa mtu wa aina hiyo ana tofauti gani na nyoka anayemeza nyoka mwenzake? Ukitaka kujua, angalia, fuatilia hizi video au nani hizi clip. Nyoka kama huyu sura sio ni cobra. Cobra anakuwa na mke wake. Kuna kanda moja ni angalia, mwingine wakawekewa kamera. Cobra anafanya mapenzi na mke wake, baadaye anamng'ata shingo, halafu anammeza. Hawa watu wana tofauti gani na Idi Amini ambaye anamchukua mwanamke anafanya naye mapenzi, baadaye anamchinja, anamweka kwenye friji, anamla? Hao ndio watu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa chama cha aina hii na Watanganyika au Watanzania wana CCM wanaikubali hii ni chama? Ni chama gani hii ambaye kiongozi wenu mnakubaliana naye, baadaye akishatoka mnamsahau kana kwamba yale yote yaliyofanywa ni batili? Nchi inaongozwa kwa matamko ya viongozi. Nchi ambayo ina katiba, ina sheria, ina mamlaka kamili, ina mahakama, ina bunge, ina serikali, lakini mtu mmoja anakuja anajitokeza anaongoza nchi namna hii kwa matamko tu, halafu tunaenda na matamko yake tu. Mkuu amesema. Kwani mkuu ni nani? Kuna mkuu ambaye ni, kuna kiongozi ambaye ni mkuu kuliko wananchi. Wananchi ndio wenye mamlaka ya mwisho, wananchi ndio waliokuweka hapo kwenye kiti. Sasa unakujaje na akili yako bila kufuata katiba na kanuni na sheria zilizowekwa? Alafu watu kuuawa kila siku ni kawaida. Ni nchi gani hii? Ni chama gani hii? Halafu ni watu gani kwenye chama? Na, ninasikika lakini ndugu zangu, nasikika?
Unasikika, unasikika vizuri sana bwana, tuendelee Nelson. Unasikika vizuri.
Asante. Sasa jiulize, ni chama gani hii ambayo inawakubali viongozi wa namna hii? Alafu nasema nchi, serikali imewekwa na chama, chama ndio yenye nguvu, maana mwenyekiti wa chama sasa ndio rais huyo huyo. Sasa hii mimi nashindwa kuelewa, ndio maana nasema nakubali vyuma vikazwe nchi zote za magharibi, Marekani na washirika wake, Benki Kuu ya Dunia, IMF, European Union na European Commission na nchi hizi zote ambazo zinatoa misaada kwa Tanzania. Tuliona jana kuna mtu amepost, mtu mkubwa alisoma, sio jana juzi, msaada tunayotoa, yaani nchi yetu inaongozwa kwa misaada mpaka trilioni 6 inatolewa na wahisani. Nchi hii jamani, hata Magufuli anasema sisi ni matajiri, tuna hela. Sasa kama Samia leo hii amekopa hela inayozidi hela zilizokopwa na marais wanne waliomtangulia, sio watano, Nyerere, Mwinyi, Mkapa, watano. Yeye hela aliyokopa kwa kipindi cha miaka 4 tu inazidi hela iliyokopwa na marais watano. Sasa jiulizeni, Samia kaleta miradi gani Tanzania? Hata miradi ile iliyoanzishwa na Magufuli hakuna hata mradi mmoja aliyokamilisha. Hizi hela alizipeleka wapi?
Hizo hela anazocheza nazo, si ndio hizo hela ambazo amezinunua bunduki na kutuua sisi au watoto wetu? Halafu bado watu walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi eti wanamkubali huyo mama, wanapiga makofi. Watu hawa, unajua, ngojeni nisameheni, wanasema samaki moja kioza, samaki wote, yani samaki wote umeoza. Kwa hiyo hata kama Chama cha Mapinduzi kimeleta shida, lakini Watanganyika wanastahili kupata adhabu kwa sababu mmeshindwa kuungana kwa pamoja ili tuiondoe Chama cha Mapinduzi. Maana mimi binafsi kwa mawazo yangu, na mawazo yangu mara nyingi hayakosei, yaani nitatoa tathmini au takwimu hata kama sio 100% sahihi, lakini at least nitapata 80%. Mimi nakwambia watu wanali chama, yani Chama cha Mapinduzi ni bendera tu. Sasa kama mimi sikubali kwamba kuna Watanganyika zaidi ya milioni 2 au milioni 3 wanaikubali Chama cha Mapinduzi. Hata wakikubali ni kwa sababu wanaona labda nitauawa, lakini hawafiki wa kuuawa kiwango hicho. Ni hawa viongozi na familia zao. Sasa viongozi nchi nzima wako wangapi? Hata ukisema sio, wanasema rais na Tanzania sio rais anachagua viongozi kama 8,000. Hata hiyo familia 8,000 izaliane, mimi sidhani. Ndio wanasema si zaidi ya milioni au sio milioni 2-3, lakini tuna milioni 70. Sasa watu hao wote wako wapi? Kwa nini hao watu wote tusiwapinge watu hao ambao ni milioni 2, milioni 3? Tumeshindwa kabisa. Sasa kama tumeshindwa, je, kuna kosa gani kama tutakaa na njaa, kama tutakosa madawa, kama tutakosa huduma za afya, kama tutakosa maji na elimu?
Nelson, Nelson, Nelson,
Baba,
Nelson, kwa ruhusa yako ni kuombe dakika zako mbili peke yake.
nakusikia nani ananiita hapo? Ah?
Ninalo jambo nahitaji kujua kwa haraka. Kwa ruhusa yako tu, ikikupendeza, unipe dakika zako mbili niziibe hapo chap, alafu niulize jambo langu lilikuwa linanitatiza sana.
Utaniunga au unani crash? Unanipa mkono au unanimaliza?
Umeniruhusu mzee mwenzangu?
Anataka kuunganisha.
Hebu karibu mzee Harrison.
Ah, sisi wazee wakati mwingine.
Kwanza na heshima yako mzee wangu,
Asante Mwafilombe, marahaba sana.
nimekupa
Nilikuwa namwomba mzee mwenzangu Nelson Mandela aniazime dakika zake mbili. Sasa sijui amekataa, tukutane kwenye vijiwe.
baba, karibu.
Umeniruhusu mzee? Naona dakika sekunde zinaenda. Asante, asante. Ninataka munijuze au sitaki, ila naomba, maana nikitaka kuna mawili. Ninawaomba sana munijuze tunapoiona taarifa ya AU kwamba wamekamilisha maazimio yao na lazima yatekelezwe kwa sababu imebaki utekelezaji. Simuoni Wilbrod hapa, naona atakuwa ameshuka. Nitampigia simu ya mkononi, atanisaidia na yeye ikiwa nitapata majawabu ambayo nitahitaji ziada. Tunaposema AU ni European Union, maana yake sio nchi moja, ni jumuiya ya nchi za Ulaya ambazo zinaunda European Economic State, kwamba jumuiya ya uchumi wa Ulaya wa nchi za Ulaya. Sasa ni lazima tu ikitupendeza tuwaambie Watanganyika kwamba hii AU ni nchi zaidi ya moja, kwamba mafungu yao yamepigwa pini sasa hayaji, lakini kwa mustakabali huo inawezekana na nchi shirikishi, nchi rafiki, nchi zenye mahusiano na AU nao watahitajika kufuata maazimio hayo. Ni kweli au si kweli? Maana kuna watu wanasikia AU wamekataa kutoa misaada wakafikiri ni jambo dogo.
Lazima tulijadili kwa upana huo na kuwapa taarifa hawa Watanganyika wajue kupitia kukubali kurudi nyuma, kuto kuikomboa nchi yao ya Tanganyika kwa mikono yao, pini linalokuja ni kubwa na hatari zaidi. Otherwise maisha yetu yategemee mvua za Mwenyezi Mungu, tuvune mpunga, tuvune alizeti, nao kuondoa mashambani, tufate kwa kichwa kama ilivyokuwa miaka ya 65 6 hivyo. Nyakati zile tulikuwa tukilima, tunatembea kwa miguu, tunasomba kwa kichwa mazao tuliyopata shambani kwa neema ya Mungu. Lakini vile vile baada ya AU, je, hata Amerika yenyewe ikifikia maamuzi kama hayo, huu mpini hautazidi ule wa mwaka 81 wakati wa Mwalimu alikataa kuishusha shilingi ili dola ichukue nafasi? Hayo maswali mawili Nelson Mwafilombe na watoto wetu tuliowasomesha hawa kina Naomi na wengineo wanaweza kutusaidia kwa swali hili. Nadhani dakika 2 imetumia kwa usahihi Nelson, kama imezidisha utanisamehe, lakini nilihitaji dakika 2 za kwako tu. Haya, asante. Pamoja na ulivyokuwa na flow, kama unakumbuka ulikoishia, unaweza kuendelea, lakini hapo nikipata msaada wa haya mambo kwa niaba ya Watanganyika wengine ambao ni maamuma kama mimi, itatusaidia kujua pini inakuja mbele ni hatari. Kwa hiyo inafaa na sisi tuiunge mkono, tuamke tarehe 7 twende tukawaambia, ondokeni, mnataka kutuua njaa baada ya kukosea masharti ya mikataba mlioingia haki za binadamu kwa kuua watu, kuteka watu, kuwabambikiza watu kesi, kunyima uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kidemokrasia, haki za watu kunyimwa pia, ili walione sisi Watanganyika tuwashawishi waungane na AU na mataifa mengine makubwa kama hayo kudai watuondokee kwenye ikulu yetu ili tupone. Asante Nelson, mzee mwenzangu.
Asante, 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 asante Mzee Hapson. Ukweli ni kwamba umeweka vizuri kabisa. Mi nitarudi pale pale na nitaongeza nyama zingine juu ya hiyo ya kwako ili jengo likae vizuri, yaani kama ni nyumba tumeweka sasa, tumekandika kidogo. Ukweli ni kwamba huku tunakoelekea mzee Hapison sio mzuri kabisa. Mnakumbuka kipindi kile kulikuwa na Panya Road pale Dar es Salaam walisumbua. Sasa safari hii Panya Road watakuwa wengi sana. Mi nimekaa sana Arusha, kuna kipindi mambo yakiharibika, wale watu wote wa Mererani wanakuja, yani mjini kwa ni wizi mtupu, ni kuvunja vunja tu nyumba. Sasa kwa hali hii, mafuta hakuna, thamani ya pesa imekufa, dola hamna, hamna kitu. Yani watazalisha kila aina ya matatizo, maana vijana wa mjini sasa wataishije? Nyumba zitavunjwa vibaya sana, hali itakuwa ngumu eh. Na namna pekee ya kujinasua na hili ni kwamba ni hiyo tarehe 7 tu watu wajitokeze, wasiogope kwenda kuandamana, kwa sababu huko ndio kujikomboa. Lakini wao wakisubiri, wanaheshimu hii serikali ya Samia, eti Samia ni rais, sijui ni kitu gani, wanasikiliza hawa watu wa Chama cha Mapinduzi au CCM au wahuni hao. Ndugu zangu, mimi nawaambieni, yani kile kinachokuja huko mbele ni mbaya zaidi, yani itakuwa mbaya kuliko kawaida, kwa sababu Samia huyu muhuni huyu ameenda Russia, ameenda kutafuta nini? Kwenda Russia ni yani ni option ya mwisho ya mtu kwenda kujisaidia, lakini wala hata akienda Russia huwa hawasaidiki. Kwani kina Assad wako wapi leo? Wengine wanasema hata kina Gaddafi walifikiri wanasaidiwa, lakini Gaddafi aliishia wapi? Maduro yuko wapi? Wengine wamesema hata Iran kuna tegemea hawa nchi hizo hizi nchi za kisocialism socialism au communism hazikusaidii chochote na hawana hata hela ya maana sana sana, labda watakusaidia silaha, lakini hata silaha zao zina nini? Na hakuna mtu anayetoa kitu bure, lazima utalipa.
Ndio maana watu wengine wanasema Samia inawezekana ameenda na mwanaye, pengine hata kwenda kulipa na hela za jamaa, labda alikopa silaha, na kama aliruka na hela na ndege ya nchi, nani anakagua hiyo ndege? Nani anakagua? Na anapita kwa mashirika wake. Kwa hiyo Samia anaweza ameenda kulipa, ameenda peleka hela nyingi kwa Putin kulipa, au ameenda kuficha na hela zake huko. Na pili, anaweza akarudi na silaha kwa sababu anakuja na ndege yake. Nani anakagua ndege yenu? Inatua, mnalipa ile kodi ya uwanja wa ndege, ana sepa zake na anaingia kama dignitary. Nani anakagua rais wa nchi fulani? Wanajitambulisha kama viongozi wa serikali. Kwa hiyo Samia ni mharamia, ni jambazi, anaweza akafanya chochote anachotaka, ila tu Watanganyika bado hawajaelewa, na hawa watu wa CCM hawajaelewa, au kama wameelewa ni wale wachache tu, lakini majority hawaelewi chochote. Wanajidai wanajua kila kitu, lakini hawaoni kwamba wanakaa na kiongozi ambaye ni msaliti wa nchi, sio yani ni msaliti wa nchi na atamaliza nchi nzima na unacheka na mtu ameshika silaha mkononi kwa ajili yako. Yaani watu wa CCM bado, yani hakuna watu wa ovyo na washamba kama wana CCM. Mi nawaita hivyo kabisa, ni watu wa shamba wa ovyo, kwa sababu hawajielewi. Unakaa na kiongozi ambaye tayari ameshakushikia bunduki, amekushikia sime, yani yuko tayari na mabomu, anakumaliza. Ni rais gani huyu ambaye hajali wananchi wake? Wananchi wakifanya makosa wanaondolewa kwa maji ya pilipili au bunduki ya mpira, sio bunduki ya moto. Lakini Tanzania wanajeshi wanaenda mahali wamekaa sehemu, wanapiga kwa AK47 gun automatic ambayo inabeba risasi zaidi ya 300 mpaka 1,500, halafu bado mnamshabikia, mnamcheki, mnacheka, mnakodoa macho na kukenoa meno. Rais wetu huyu, mama, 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 mama gani huyo? Mama asiye na huruma. Mama mimi naye mtambua ni yule amebeba mimba miezi 9 akaenda leba akalia kama wanawake wengine, na ana huruma. Mwanamke ambaye hana huruma. Hakuna rais mkatili aliyezalishwa katika muungano wa Tanganyika. Maana nikisema Tanzania, huyu si Mtanzania, ni Mzanzibari, lakini katika muungano huu wa tangu 64 hakuna rais aliyekatili aliyezalishwa katika nchi hiyo zaidi ya Samia Suluhu Hassan. Huyu ni Jezebel kabisa, ni shetani namba moja, jini mkubwa wa baharini. Halafu nyewe mnamchekea mtu yani anawamaliza kama ni nyoka, ni yule anameza wengine, nyewe mnamtazama tu, huko anaendelea kumeza tu. Ndugu zangu, tuongee lugha ngumu humu. Hii nchi ni ngumu, na nchi ni ngumu kwa sababu ya viongozi wahuni kama kina Kabudi, mwanasheria unayefundisha chuo kikuu. Wewe unaona nchi inaangamia, halafu bado unamsupport tu rais badala ya kutoa ushauri wa kisheria, kwa sababu pesa imekutawala, halafu unaogopa kufa. Kufa ni lazima kwa kila mtu. Nani asiyekufa? Kila mtu as long umezaliwa na mwanamke na una pua inayoangalia chini unakufa. Lakini kuzaliwa ni bahati, kwa sababu kuzaliwa ni bahati. Umebahatika tu katikati ya trilioni na bilioni ya mbegu ambazo zinatoka, lakini moja anabahatika unaingia kwenye yai, ndo wewe. Kwa hiyo ni bahati tu kuwepo kwako, lakini kufa hautakwepa. Lakini Mungu ana makusudi, kwa nini amekuleta duniani ukazaliwa. Kitu cha kwanza Mungu anataka kumtimizie mapenzi yake, umpende na kumtumikia na kuwapenda majirani zako.
Utampendaje Mungu ambaye humuoni kwa macho yako, halafu unawapenda wenzako? Inawezekanaje? Na ukimpenda Mungu unatimiza mapenzi yake, sio kuua watu. Ukiwa kiongozi unatakiwa uhudumie jamii na kusaidia, sio kwenda kuua. Unatakiwa uboreshe huduma ya jamii. We rais, we daktari, we nesi, we mwanajeshi, leta usalama. We sio mwananchi, mwanajeshi wa kwenda kuua watu. Unauaje watu wa raia wa nchi yako wakati kazi yako ni kulinda raia na mali zake? Sasa nashangaa tuna wanajeshi ambao wameenda shule, mabrigadia general, major general, halafu wanaangalia wananchi wanauawa, wakati jeshi kazi yake ni kulinda nchi. Usalama wa taifa ni kulinda nchi. Hawajasema usalama wa rais. Hata rais mwenyewe akileta uhuni anaondolewa, maana anahatarisha usalama wa nchi. Sasa rais wetu anaua watu, anapiga, alafu usalama wa taifa wanamwangalia tu, it's okay kwa sababu by the name of rais. No, huyu rais anatakiwa aondolewe. Wananchi wanajitutumua, hatumtaki huyu, alafu nyewe mnaenda kuwapiga risasi badala ya kusema hey, hold on na kuweka utaratibu kumbele. Hata anatakiwa yani, hata kama mna huruma ya kutokumua, anatakiwa simamishwe, apeleke mahakamani, ajibu kesi. Kwani rais ni nani? Si mtu. Na kwanza yeye aliingia kwa nguvu, sio hakuwa rais. Urais wake ulikoma pale, ulikoma pale ulipoisha siku, yani ile tarehe 20 ngapi sijui, kabla ya uchaguzi mkuu, wakati ameanza kugombea urais wake ulishakoma pale kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi pale alipokataa akasema tunamalizana hapa hapa. Urais wa Samia ulikoma pale, lakini alikataa akasema hakuna cha nyinyi, hakuna cha nyonyonye. Sasa maana yake ni nini? Maana yake yeye ameshurutisha na kuingia madarakani kwa nguvu. Sasa mtu anaingia kwa nguvu na wananchi wamekataa, halafu wananchi wamekataa, yeye anatuma watu kuwaua watu, halafu anaendelea kuwa eti ni rais. Rais gani huyu? Ndugu zangu, tukubaliane, huyu mama tumkatae wote wote. Dunia imemkataa, Ulaya imemkataa, Amerika imemkataa, ninajua nchi zingine zimemkataa. Ni nchi labda hata mimi nakwambia, hata Mchina mwenyewe atamkataa tu, mtaona tu ni huyu Putin tu mjinga huyo anajiaminisha hivyo, lakini hata Mchina mwenyewe kama mnaona juzi Donald Trump alienda China na wafanya biashara wake, lakini Mchina alikuwa kama anakaa upande wa Mrusi wakati Ayatollah alipouawa, lakini Mchina anajua kabisa uchumi wa China bila Marekani haupo. Hata mimi nakaa Marekani, vitu vyote hapa Marekani made in China. Wamarekani wana viwanda vyao kule. Kwa hiyo Mchina akinyimwa huku hawezi kupeleka, atapeleka bidhaa zake kwenye soko gani ya dunia inayozalisha dola? Pamoja na kwamba alikuwa anamsapoti Iran, lakini bado yuko na Marekani. Ndio maana Donald Trump na watu wake wakaenda, ameenda kula chakula China, amekaa huko China. Unaona? Kwa hiyo Mchina ana Samia, yani Samia asahau kwa Mchina, haipo hiyo. China anatafuta maslahi yake vile vile, yeye atabaki na Mrusi na Mrusi hatamsaidia kitu chochote. Samia ajue tu anguko lake limefika. Ndugu zangu, nisiwakatishe tamaa. Mimi ninataka niwatie moyo. Kazi yetu ni moja, ni kuimarisha, ni kuwaelimisha wananchi, tupeleke peperushi kwa wingi. Tarehe 7 tujitokeze. Umoja ndio yani ndio silaha yetu. Umoja ndio silaha yetu. Lazima tumuondoe Samia na yani tumkurupushe kabisa, tumtoe kwenye ikulu yetu, aondoke kwenye ikulu yetu. Na siku tukimuondoa, tunamsindikiza kwenda Kizimkazi, aondoke, yani aondoke Tanganyika, wala Tanganyika sikae. Hiyo ndio namna pekee ya kumdhibiti huyu mama, na muungano unaishia hapo hapo.
Hatuhitaji tena muungano, muungano ambao una tija. Unajua kwa nini mpaka hii inadokeza tu hivi, kwa mtindo huu, kwa uwizi wa aina hii, hivi unategemea muungano wa East Africa utafanya kazi? Hauwezi, kwa sababu marais wetu wana maslahi fulani humu, hawatataka. Yani tungemuondoa huyu mama, yani East Africa yote inatakiwa ifanye, yani inatakiwa ifanye utaratibu upya kabisa, maana hata Museveni ni muhuni tu. Hawa watu marais tulionao ni wahuni. Tukimwacha hivyo, tukimwacha Samia ikapita hivi hivi, hata Museveni ameshafanya na Ruto ataenda kufanya hivi hivi. Ruto si mwakani anaingia uchaguzi? Hii hali ni mbaya. Watanganyika tusimame imara, tuonyeshe mfano hata kwa majirani zetu, pamoja na kwamba yeye ameingia kwa nguvu, ameua watu, lakini sisi tusikubali. Yaani huu msiba uendelee kuwa mpya tu hivyo hivyo, kila siku msiba ubaki kuwa mpya, na tusikubali watu wetu wapotee hivi hivyo watu. Yani hata mkinyamaza, Samia ataendelea kuwaueni hivyo hivyo. Samia she doesn't care, ataendelea kuwaua moja moja hivyo hivyo tu kama anavyoendelea kuua. Sasa mtu ambaye hajajifunza na wala hajali na anaendelea kuua kila siku, halafu bado tunasema tunakata tamaa. Hapana, hapa hakuna kukata tamaa, hapa ni kuendelea tu. Ndugu zangu, niwaombeni tarehe 7, tarehe 7 tujitokeze na tusiende kienyeji au kizembe kama alifanya tarehe 29. Safari hii kila mtu afanya, yani namesema kwamba beba unachoweza kubeba, lakini usianzishe fujo. Wao wakileta fujo, tuhakikishe tuna deal nao vizuri. Safari hii sio haitakuwa tena kama hiyo safari iliyopita. Hapana, tukatae kabisa hii huu utamaduni mbaya kabisa, eti serikali yetu sisi hatuna serikali, sisi hatuna jeshi, hatuna polisi, ni wahuni tu. Ndio maana Samia anatumia yani loophole hiyo hivyo hivyo na yani ajali, kwa sababu kama vile amewateka, kama ameota mabilioni ya pesa na mnasikia hapa inaongelewa karibu kila siku kwamba Abubakar Mombo huyu mkuu wa mkurugenzi wa usalama wa taifa amepewa bilioni 800 hela ya Tanzania, bilioni 800. Bilioni 800 ni bilioni 6 milioni 170,544,000 ya dola. Hizo ni hela nyingi sana. Sasa kama amemhonga huyu mtu mmoja kiasi hicho na hao wengine wote, ndio maana Samia hela zote hizi ambazo zinatolewa na wafadhili anazila tu na marafiki zake. Ndio maana hakuna hata kitu kinachoendelea, hakuna kitu kinachoendelea ndani ya nchi. Ndugu zangu, ndio hivyo. Naona ninapigiwa simu kazini, labda nipokee simu, nitarudi baadaye kidogo, lakini lazima tukatae huu utumwa. Asanteni, ngoja nitarudi, naona hii simu ni muhimu.
Dada Naomi, nashukuru na salimia wote, salimia pia mzee wangu Dr. Wilbrod Slaa. Na nashukuru sana kwa michango ambayo imeendelea kutolewa, lakini kuna kitu kidogo nilitamani kukitolea clarification, yani kwa maana ya ufafanuzi kidogo, ili tuwe kwenye ukurasa mmoja wote. Na nilikusikiliza dada Naomi wakati unafafanua au unaelezea kile ambacho tulikizungumza hapa juzi, na kwa kifupi ulieleza kwa ufasaha zaidi kadri nilivyokuwa nimeeleza, na nimekuja kumsikiliza pia Daktari Wilbrod Slaa akitupa update ya status ya EU, lakini nilitamani ambayo iko sahihi, lakini nilitamani kusahisha kidogo ili tuweze kwenda kwenye tuwe na proper records kwenye bunge la Ulaya ile kama zile ile joint committee ya Foreign Affairs na Development, kwa maana ya ile kamati ya mambo ya nje na kamati ya maendeleo, walipokaa na kupiga kura Walikaa tarehe 3 Juni, na kura ilivyopigwa 81 ziliunga mkono kuondoa kwa au kuondolewa kwa misaada au msaada kama tulivyofafanua kwamba program ziko nyingi, lakini specific program ambayo ipo kwenye walipanga kuitoa ni ile ya development, I mean, Annual Action Program Development Assistant for Tanzania ambayo inatoa dola, I mean, sio dola, euro milioni 156 kila mwaka. Kwa hiyo 81 walikubali, mmoja alikataa na wanne wali abstain kwa maana hawakupiga kura, waliamua kuto kupiga kura. Sasa kiutaratibu kwa kanuni za plenary, ile bunge la Umoja wa Ulaya, isipokuwa tu kwa masuala ya dharura, inatakiwa ajenda ipelekwe mwezi mmoja baada ya kuwa kamati imeshapitisha. I mean, mwezi mmoja kabla ya bunge kukaa. Kwa hiyo ukiangalia hizi tarehe kwa maamuzi ambayo ilifanywa tarehe 3, uwezekano mkubwa ni kwamba kikao ambacho kitaweza kusikiliza au ajenda hii kuwa tabled ile ya Tanzania ni vikao vya tarehe 6 mpaka 9 Julai, lakini kuna kikao kingine ambacho kinafanyika tarehe 15 hadi 18 Juni mwezi huu. Kwa hiyo ukiangalia zile timeline za standing orders za kule bunge, kanuni za kudumu za bunge pamoja na timeline ya uamuzi uliotolewa na kamati kwamba tarehe 3 tayari unakuwa nje ya muda ambao kamati inatakiwa ipeleke mbele ya bunge kwa ajili ya kura. Kwa hiyo inatakiwa ipelekwe mwezi mmoja kabla ya bunge kukaa. Kwa mwezi mmoja kabla, ina maana maamuzi yakishafanyika pale waliya forward, ina maana kama waliya forward siku ile ile tarehe 3 au waliya forward tarehe 4, ina maana kikao ambacho ajenda itaqualify kukaa mbele ya bunge kwa ajili ya kupigiwa kura ni kikao cha tarehe 6, 7, 8 mpaka 9 Julai, kwa sababu ndo inaingia ndani ya muda ambao unapaswa kusikilizwa. Lakini all in all kikao kitakuwepo tarehe 15 hadi 18. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano waka sneak hiyo ajenda hapo inawezekana, lakini ki standard za procedure ina maana itaingia kwenye ajenda ya mwezi wa saba. Kwa hiyo tusubiri tuone, ni jambo la kusubiri na kuona, ila bado katika kusahisha sasa ni kwamba bado bunge kama bunge ile plenary haijafanya haijapiga kura. Kwa hiyo watapiga kura baada ya pale ndipo council, I mean commission itakaa na kujadili na kuangalia namna ya kutekeleza maamuzi ya bunge. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tumezungumza au kama tulivyozungumza juzi, procedure itabaki vile vile kwamba itatoka kwa kamiti itaenda kwa bunge alafu itaenda kwa commission ambayo itakuwa ndo inafanya execution kwa maana ya utekelezaji au chombo cha mwisho cha uamuzi. Kama kutakuwa na kuvari au kunini itarudi, lakini tunatarajia hata kuanzia kwa maana ile voting ya kamati kwa asilimia ile ambayo kwa kura 81 ni nyingi. Kwa hiyo ikienda kwa wale wabunge mara nyingi itapita, ni very rare ikarudi. Zaidi wanaweza wakatighten na maeneo mengine maybe wakaitaski kamati irudi kwenye maeneo mengine pia waangalie zaidi ya hii program, kwa sababu kuna program nyingi tofauti na hii. Hii ni mojawapo ambayo ni kubwa zaidi kwa ajili ya kufund budget na miradi mingine kwa mwaka. Kwa hiyo tusubiri tuone kikao kitakachokuja tarehe 15 hadi 18, lakini vile vile tunafahamu kwamba timing hiyo tetesi ya kesi kuja tarehe 11 inakuja na huenda wana timing ya Ya hizo tarehe za vikao vya Umoja wa Ulaya ili waweze kujaribu kama wataweza kutap kulaghai bunge kwamba wameshamwachia Tundu Lissu. Sasa swala sio Tundu Lissu, unajua unaweza ukajikita kwenye Tundu Lissu, Tundu Lissu alafu it's very broad. Kuna vitu vingine ambavyo wameshavifanya na hawawezi kuundo tena, so let's wait and see. Nilisema ni clarify kidogo hapo kwa sababu na daktari pia amefika na timu nzima ya wataalamu ambao mko hapa, tuweze tukashauriana tukajadiliana, tukaulizana maswali pia ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo kama nilivyoeleza wakati mwingine pia kwamba international sphere au hii anga ya kimataifa ina kila kitu kitaenda kwa stages na huwa hawanaga haraka, wao wanaenda na accuracy, kwa maana ya wanakuwa timamu muda wote na wana pay attention kwenye detail. Nashukuru sana moderator Naomi.
Naomi, naweza nikachipu ini kidogo hapa, maana kuna mambo yanataka kunipita, alafu niko busy kidesign, nitakuwa tunaweka kwa mbali.
Alafu no, no,
Karibu, karibu kaka mkubwa, pita tu.
Mimi ni Jay bana.
okay, Naomi, Naomi angalia message.
Bana Nelson, hebu pumzika kwanza kidogo, sorry.
Ni dakika tu ni neno angalia message Naomi, angalia message.
Haya, we. Zamu kwa zamu ndo mpango mzee, kama hospitali bana. Eh, haya, utaendelea, mimi muda si mrefu nachomoka. Dada Naomi, kwanza ningependa ungekuwaga unatupa na update ya mambo yetu kwanza, kwa sababu mimi nina focus na pale ground. Ah, mambo mengine tutajadili hapa, lakini focus kwa ground, na nasikia michango ya watu wanakwambia ngoja sasa Watanzania yawapate. Hivi tangu lini hela za misaada zimewafikia Watanzania jamani? Mbona tunajitoa ufahamu? Lini hela za misaada ziliwafikia Watanzania? Baada ya watu wanajenga miji, jenga vijiji, misha hela wanaweka kila siku wa matilioni anaibiwa. Hivi lini yametufikia sisi? Kwa hiyo yani hawa mwendo mdundo tu hapa ni ngoma sabasaba, tuiandae vizuri, tuacheni hizi mambo hizi, tutaenda tunaitengeneza Zimbabwe wenyewe. Sasa sisi hatutaki uzimbabwe hapa hapa, nini sisi wenyewe kuweza kuingia kwenye huu mtanange, yani lazima tuwaondoe hawa wenyewe, afu mambo mengine yatafata. Hawa jamaa wanapewa misaada kitambo, hatujawahi hata siku moja wakatupa hata sentano. Hiyo sahau kusema sijui Watanzania watanyoka, tutakaa hapa, tutakuwa kama Zimbabwe miaka na miaka. Hebu tuweni serious sometime. Dada Naomi, nilikuwa napenda sana ungekuwa unatupa na update kusudi watu tuambie bana, yetu tone yetu bana inasuasua sana, inabidi wazee tuongeze kasi tuweze kufanikisha hii tarehe 7. Hii ndio la msingi, tufocus na hii tarehe 7 ndugu zangu, sie tukaanza kuja kujilaumu inapofika, afu inapofikaga bado siku moja ndio tunajifaa tuna shamra shamra, afu inakuwa mambo yanaenda sivyo, sio. Pigeni jaramba hili, mimi nawaambieni kuna kitu. Shukrani dada Naomi, unaweza ukaendelea Nelson.
Ah, kuna majukumu yamekamata hapo, muendelee kidogo, labda baada kidogo.
Nelson, nashukuru nimepata meseji yako na nimekujibu. Nashukuru sana eh, mi nimekuelewa. Na kaka Jai, nisamee bure dadako, kichwa kimejaa kweli. Umenikumbusha jambo la msingi sana eh, umenikumbusha jambo la msingi sana na natumai wadau wamekuelewa, nitawakumbusha kwa heshima ya kipekee basi, kabla sijakuleta Shujaa na Stiglers, nimemwona dadangu eh, dadangu huyu tuliochangia baba, dada Iclea eh, siku nyingi kweli sijamsikia dada Iclea, na hili jukwaa pia litafurahi sana kusikia sauti yako, utusalimie na useme mawili matatu, mambo mengi ya kuzungumza yakosekana. Dada Iclea, tusalimie ndugu yangu.
Asante sana dada Naomi, shukrani. Nipo, Nipo, nipo. Asante sana.
Ya, karibu sana. Sijui kama una chochote dada Iclea kwenye haya yanayoendelea na yanayozungumzwa.
E, Kwa kweli mimi ninayo machache ya kuongea. Unajua, ndio tunaposema misaada na mikopo. Nilimsikia kwanza mchangiaji wa kwanza, nilikuwa nasubiri tu zamu yangu ifike. Kuna aliyeongelea kuhusu hawa watu wanavyoskwanda hela za serikali. Kwa kifupi, ukienda Tanzania pale ukiangalia hayo majengo ya serikali, kwanza nirudi nyuma, nimeenda mbali sana. Unajua, ukiangalia majengo kama ni jengo la jumuiya na jengo linalotumia pesa ya watu, kwa hawa wenzetu unajua kabisa wanaweka matumizi ya lile jengo yataanzia miaka 100 kuendelea. Kwa hiyo unakuta kuna hospitali huku zilijengwa miaka 1800, 1900, bado zile hospitali bado zinafanya kazi. Kama wanachofanya ni kuongeza wigo, yani matumizi yanapozidi, mnapoona kama wagonjwa wakutwa wale ambao sio wa kulazwa wameongezeka, basi wanaweza kubadilisha matumizi wakaongeza kidogo hapa sehemu ile ya wagonjwa wakutwa wakawa wanakuwa wengi, inakuwa kupana zaidi, lakini hela inayotumika kama ni hela ya umma inayotumika kujenga jengo litakalosaidia wananchi, matumizi yake wanakadiria miaka 100 kuendelea, na ndio maana mnaona majengo mengi ya serikali waliojenga mkoloni bado yapo. Sasa ukiangalia hizi hospitali zetu, kliniki, shule tunazojengewa, tunajengewa kisiasa tu, ni wakati wa uchaguzi ndio watu wanafanya haraka haraka, majengo yanakwisha ili watu wapate maneno ya kuombea kura. Lakini ukiangalia kuwezeka male majengo mengi yameezekwa bati, na unavyoona maisha ya bati ni miaka kama 30, miaka 25, miaka 30, mara nyingi bati linaanza kutoa kutu. Sasa sisi tunavyopiga mahesabu yetu ni kuwa baada ya kizazi kijacho, tena baada ya miaka 30 inayokuja, kuna hela za umma zitakazotumika kurekebisha lile bati lenye kutu. Kama ingekuwa ni watu wanaofikiria mbali, basi wangekuwa wanasema jengo la serikali hili liwezekewe vigae na kigae kinaikaa miaka 100 kuendelea, lakini ndio hivyo tunaona hela zinakuja, ndo kama vile kaka Jay alivyosema, hela zenyewe hazifiki kwa wananchi, wanagawana wenyewe, wananchi ndo wanaridhi, wananyamazishwa midomo wakati wa uchaguzi, wanaambiwa tu hili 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 limekamilika. Mkifika jengo lenyewe ndo hivyo, majengo hayana ubora. Ukifika na ndege tu pale Dar es Salaam wenyewe ukitaka kutua unaona majengo kule kuanzia Kipawa kule Gongo la Mboto unakuta mabati yamejaa kutu. Sasa hizo ndio standard ambazo serikali yetu inatupa mpaka kwenye majengo ya serikali. Nitaka kuongea hilo tu da Naomi, shukrani.
Dada Clea, mimi nakushukuru sana, nimelia kweli ujue uliposema majengo angeweka vigae yakakaa miaka 100, lakini wanaweka mabati alafu yanaweka kutu ya eh, ukipita na ndege angalia Kipawa ilivyo, na ndivyo serikali yetu mambo ambayo inafanya kwenye hiyo kinachoitwa miundombinu eh, ya ya serikali ya nimelia sana. Kwa kifupi tunachezea tu hata hiyo misaada na nini, watu wanachukua wanaweka mfukoni, na kinachofanyika mwisho wa siku sisi tutakuja tutaanza upya. Mimi nikushukuru sana na nimefurahi kweli kukusikia. Eh, sasa Stiglitz na Shujaa, kati yenu nani yupo tayari kuzungumza? Nimemwona kaka Ruge hapa, mpate kutoa michango yenu, alafu tumkabidhi kaka Ruge hili jukwaa na yeye aseme kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo.
Da Naomi,
Shujaa, ya karibu Shujaa.
asante, asante. Kwanza nikushukuru na nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kwanza ningetamani kuwakumbusha watu kwa ajili ya kile ambacho tumekifanya jana na kama wengine bado hawajaweza kufanya ile call to action.
Basi niwakumbushe waweze kufanya, ina umuhimu mkubwa sana na ni rahisi tu, haichukui muda mrefu kwenye call to action kuandikia maseneta kwa wale wenzetu ambao wapo nje, na naamini kuna njia nyingine pia hata kwa ambao hawako nje. Tufanye huo mchakato ili tuweze kwenda vizuri. E, nilikuwa namsikiza mzee wangu hapa, mzee Mwafilombe, tumekesha naye jana hapa na leo yupo. Mungu ni mwema. Kwa kweli yale aliyozungumza mzee Mwafilombe hasa jana alipokuwa anawasilisha kile ambacho tulikuwa tunakifanya hapa katika mrejesho ule na hasa yale ambayo yalimtoa yeye machozi ndio hayo hayo ambayo mimi pia kusema ukweli yalinihuzunisha sana, hasa mtoto wa mpambania haki wetu Tundu Antipas Lissu na zile kauli ambazo alikuwa akizitoa kwamba alidhani baba anafungwa tu siku moja mbili tatu narudi nyumbani, na kumbe sivyo hivyo, na lakini vile vile amekuja kufahamu kwamba baba yake ni zawadi kwa Watanzania wote. E, lakini je, sisi Watanganyika tunalifahamu hilo na tunatendea haki hilo? Nadhani tunahitaji kuweka nguvu zaidi kuhakikisha kwamba si tu tunamwombea lakini tufanye kweli. Na hii tarehe 7 ya mwezi wa saba kwa kweli naisubiri kwa hamu kubwa sana. Kama ni kutuua wameshatuua. Hatuna cha kupoteza sisi kwa sasa na tuko mahali pazuri. Kaka Jay ameweka vizuri kweli, hizi pesa ambazo wamezuiliwa, ukweli ni kwamba huwa hazitufikii sisi. Ukienda kwenye mahospitali bado hakuna dawa, ukienda kwenye mashule, mashule mabovu. Mpaka leo karne hii watoto wanakaa chini, shule hazina ubao wa kuandikia, uwekezaji kwa walimu haupo, yani kila kitu ni kibaya. Kwa hiyo sasa nadhani tuna kila haja ya kuandamana tarehe 7 hiyo kuweza kumwondoa huyu mkoloni mweusi. Tunashukuru kwa hichi ambacho wanakifanya masenators wa Marekani na kwa hiyo bill ambayo tayari imekwisha mchakato unaendelea. Tukiendelea kusubiri hayo, lakini lazima tuingie ground hiyo tarehe 7 tupambane tuweze kutoka. Damu zilizomwagika Tanzania ni nyingi, ni nyingi sana. Mzee Warioba kama sikosei, amesema kwamba damu zilizomwagika ni nyingi kuliko hata vita ya Kagera. Hawa watu wameua maelfu kwa maelfu ya watu pasipokuwa na huruma, na nataka tu tukumbushane pia yani hiki chama cha kigaidi hakuna hata mmoja aliye na afadhali, hayupo. Yani awe aliyeondoka au yupo, yani haijalishi ni nani, hayupo aliye na afadhali hata mmoja. Wote ni magaidi, wote hawana huruma. Na kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nimepata nafasi ya kuongea hata na baadhi ya watu ambao ninawafahamu wananufaika na huo mfumo, na ukweli ni kwamba hawana huruma wala kujutia kile ambacho kimetokea. Wanaona ni sawa tu, ni kawaida tu Watanzania kuuawa, ni kawaida sana kwao, as long as wao wanapata chakula, matumbo yao yamekaa sawa, maumivu ya watu wengine hawayajui. Tunayajua maumivu ya kuuliwa, kutekwa na kunyanyaswa na kuteswa na hawa magaidi ni sisi. Na sasa tuna wengine, tuna watoto, tuna ndugu zetu. Hatutamani kabisa watoto wetu na ndugu zetu waje kuishi katika mazingira haya au watoto wao, na tuna kila jambo la kufanya hapa. Watu wanakaa Clubhouse wanakesha hapa, si kana kwamba hawana kitu cha kufanya. Kila mmoja ana kitu chake cha kufanya, lakini sasa hivi we have a common goal and our common enemy ni huyu gaidi, shetani, mnyonya damu, hili chama gaidi pamoja na hao wote waliomo humu ndani, kuwaondoa na kuhakikisha kwamba tunapata nchi yetu, taifa letu, na tunakuwa huru. Tunakuwa na uhuru wa kuzungumza, lakini uhuru wa kuishi pasipo kunyang'anywa maisha kabla. Mzee Nelson amesema hapa vizuri sana, kuzaliwa ni bahati.
Mungu ametupa bahati ya kuzaliwa kwenye taifa zuri, taifa la Tanganyika, lakini hawa magaidi wamekuja kuliharibu na kutoa uhai wetu. Sasa tutakufa wote kweli, lakini tutakufa katika kila mmoja anatamani afya katika natural death ambayo Mungu amejalia, sio mtu mwingine kuja kutoa uhai wa mwingine, na haya mambo lazima yakome. Sasa ni bora watu sie, lakini tuwatengenezee watoto wetu, vizazi vyetu, taifa lililo jema, waje kuishi kwenye taifa ambalo hawatakuwa na uoga wa kuishi, hawatakuwa na uoga wa kuzungumza. Ah, kwa kweli tuna kazi kubwa ya kufanya na tutaifanya, na tumejitoa, tumejitoa, tumejitoa na hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Gari lishawaka, walishatuua, hakuna kingine wanaweza kutufanya cha kuogopa, kwa sababu kama ni kifo tayari tumekwisha kukionja. Asante sana.
Mi ni kushukuru sana eh, ndugu yangu kaka Stiglitz kwa mchango wako na umeiweka vizuri, umeiweka vizuri kweli kweli. Eh, wakati wakati unazungumza hapa nilipata message jana. Mimi kutwa mzima nilikuwa busy kweli kweli na mambo tu ya kifamilia na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu kikubwa sana kilitokea hapa Göteborg. Eh, watu ambao walikuwa na nafasi siku ya jana hapa mji ambao mimi naishi Gothenburg, eh, wali walifungua kuna ujenzi unaendelea kwenye huu mji wetu underground, wanajenga eh, njia za hizi eh, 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 nisemeje hizi tram za kupita underground katika mji. Kwa hiyo walikuwa wanataka zipite chini. Sasa pale kituo kikubwa center pale mjini baadhi ya zile ngazi za umeme, baadhi ya vituo eh, kwa mfano ngazi ya umeme zimeanza kutembea, zinakupeleka kukuonyesha huko ndani kulivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo wanajenga chini kabisa ya ardhi wamechimba hapa Centrum na ujenzi unaendelea. Kwa hiyo walikuwa hawajamaliza e, wameruhusu watu jana waweze kuingia na kuona hali ilivyo, na kwa kweli ndio nilikuwa natazama hapa ile linki ambayo nimepata message kutoka kwenye manispaa yetu, kwa kweli ya natia moyo sana kwamba watu walitakiwa waende wakaone kile ambacho kinaendelea pale na ilikuwa ni siku ambayo watu waliruhusiwa kuingia kuona kabla hawajamaliza rasmi na kuruhusu watu waweze kuendelea kutumia. Nikakumbuka na kile ambacho dadangu Claire aliongea, basi ya, kwa kweli ya, ndio hivyo, tuendelee tuikomboe nchi yetu, mengine nisiseme sana. Lakini kitu kinachofanyika tu hapa ni kwamba wanataka zile tram ambazo zinapita kwenye mitaa yetu inakutoa sehemu moja na kupeleka nyingine ziwe e, zinapita chini ya ardhi badala ya kupishana pishana na magari na taa manake zipo, lakini zinapita kwenye njia sawa na magari na mabasi alafu kuna taa za barabarani inabidi zisimame zipishe magari, magari yasimame zipishe hizo. Wameona isiwe shida, hizi zitapita kwenye huu mji chini ya ardhi. Sasa ya kwa hiyo ya kama anavyosema dadangu ni kitu ambacho sio cha miaka 100, ni kitu ambacho hakitakuja kipotee wala kiote kutu. Kwa kweli ni majengo ya kutisha sana, mazuri kweli kweli na mji unapendeza pendeza sana.
Basi tuendelee, tutafika huko. Ngoja tukomboe nchi yetu, tulinde rasilimali zetu, alafu tujue tunazifanyia nini. Tutakapokuwa na hizi serikali za mitaa, basi dhahabu ya Mwadui Shinyanga itajenga mji wa Shinyanga na kanda yake kwa ujumla iweje kama bado zipo hizo dhahabu kule ardhini. Hali kadhalika maparachichi ya kaka Mwafilombe yatafanya kile ambacho wanataka pale Tukuyu kiwe. Basi tunaweza tukaendelea. E,
Maidada, tumkaribishe Ruge.
ya na mimi ndo nilitaka niwaambie mkae mguu sawa humu ndani.
Kumbe eh,
Naomba nirekebishe jambo kabla hatujaendelea.
Sawa baba, sawa baba, tuendelee baba, karibu.
Asante sana. Pale mwanzoni Naomi, nilisema kwamba bunge zima la Ulaya limeshakaa. Kumbe ni kweli mimi nilisoma vibaya. Kilichoripotiwa ni kamati tu. Nikasoma sehemu ya pili nikafikiri kesho yake bunge ilikaa, kumbe Masinde yuko sahihi, bunge zima litakaa wiki hiyo labda ya tarehe 17, 18 mpaka 22, na ndio maana jana walituomba kama kuna hearing, basi watu wetu wanaokaa maeneo hayo basi waweze kutuwakilisha. Kwa hiyo naomba tuwe attentive kama kutakuwa na call yoyote ya public hearing kwa maana ya diaspora wetu, basi wale wanaoweza kuhudhuria, mimi naomba wahudhurie kadiri inavyowezekana. Ni kweli maamuzi mpaka sasa yaliyoko ni ya kamati, siyo ya bunge zima. Yaliyoko sasa ni maamuzi ya kamati. Bunge zima linaweza kufanya uamuzi labda kwenye tarehe hiyo kati ya 18 mpaka 22. Nilikuwa naweka tu rekebisho. Kwa hiyo Masinde alikuwa sahihi. Asante sana mamangu.
Sasa huyo ndo balozi wetu sasa. Unajua humu ndani saa zingine tukikosea kuna rekebisha. Hujakosea baba, umerekebisha tu. Asante sana. Mungu akupe maisha marefu, tuendelee kukaa humu humu ndani. Wilbur Slaa, safi sana, safi sana.
Asante sana, asante sana daktari.
Mm. Huu ndo ungwana na tumeumbiwa hivyo hivyo Watanganyika. Hebu tumkaribishe ndugu yangu.
Hapana, ni kweli kukosea ni kibinadamu, na mimi nadhani kwa sababu hapana, nimekosea, lazima tukubali nilikosea.
Hujakosea baba, hujakosea.
Nilisoma haraka na mara ya pili niliposoma ile ya kamati nikadhani ni bunge sasa limemaliza kazi, kumbe bado ni ile kamati. Kwa hiyo ni kweli kabisa, tukikosea kitu tusiogope kurekebisha, tuwe wepesi kukubali kurekebisha jambo. Asante Masinde, asante, wala usiogope babangu.